Dunia sasa hivi inatafuta video za utupu ambazo kiongozi mmoja wa ngazi ya juu kabisa za serikali pale nchini Equatorial Guinea anaitwa Baltasar Engonga, mwamba kabisa, zimevuja.
Ine. Mwamba kabisa.
Tuko hapa kwa ajili ya kushare mawazo ambayo wewe unajiuliza mtazamaji wetu, lakini pia tupo kukupitisha zaidi, kukuhabarisha kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Mimi naitwa Ngangambe, niko na Alteta Daira.
Naam, video zimevuja. Jamani mwamba kabisa. Kwanza ile staili ya miwani, tumeona di baadhi ya wasanii wachekeshaji Tanzania, Idi Sultan, wanaweza kumweka naye kama anafanana yule jamaa. Yote 9 10, jamaa ana chuki kubwa sana pale Equatorial Guinea. Kitu kama hichi kimetokea, video takriban 400 za wanawake tofauti tofauti na mazingira tofauti tofauti na sehemu tofauti tofauti, akiwa ofisini, na amefanya na wanawake wa mawaziri na ndugu, marafiki. Sasa hivi ipo mbaroni pale Equatorial Guinea. Kuna mengi. Kabla hii chanzo kilikuwaje? Nadhani ndugu yangu Ngangambe unafahamu kiundani kabisa.
Yeah, sure. Najua kwa sasa hivi unajaribu kuzitafuta mtandaoni hizi video, lakini sisi tunakupa picha kile ambacho kimetokea. Huyu jamani alikuwa katika shirika la ambalo linapambana na masuala ya upelelezi wa kifedha pale Equatorial Guinea, na ni moja kati ya viongozi ambao wamefanya kazi yake kwa kiasi kikubwa sana.
Fedha pale Equatorial Guinea.
Lakini siku za usoni hivi kuna sintofahamu nyingi sana zilitokea kutoka kwake, na moja kati ya vitu ambavyo vilipelekea yeye kukamatwa ni masuala ya rushwa katika nchi hiyo.
Rushwa.
Sasa katika kufanya upelelezi za hapa na pale wakakutana pia na video hizo kwenye laptop yake. Video ziko na simu yake, kwa hiyo video ziko 400 kwenye laptop yake.
Na simu.
Huyu ametoka kwenye familia ya familia ambayo inaheshimika.
Alafu ni ya juu ya hadhi sana.
Unajua, kwa mfano unapozungumzia Tanzania utamtaja kina Ridhiwani Kikwete, watoto wale wa Magufuli, yes.
Moses Nnauye.
Kwa hiyo ametoka kwenye familia ambayo ina mnyororo wa kimadaraka katika nchi ya Equatorial Guinea. Ni jambo la kushangaza na kustaajabisha ambalo kwa karne ya sasa hivi kwa kiongozi ambaye ana upeo mkubwa na kufahamu aina ya mitandao, jinsi ambavyo mambo yanavyokuwepo kujirekodi, imetokea kwake. Lakini kuna nini hasa hapa? Tuyalete haya mambo kikawaida kabisa. Kiongozi kwa nini afanye vitu kama hivi?
Kiongozi kufanya hivyo kwa cheo chake ni kitu cha ajabu sana. Tumeona mmoja wa dada ambao kwenye zile video 400 amejinyonga. Kuona ile video imetrend. Ukiangalia sio kitu cha kawaida. Kiongozi mkubwa kama yule kufanya vitu kama vile, na waliopata bahati ya kutazama hizo video ambazo zimevuja akiwa akufanya kwa kulazimisha, ni kama kitu ambacho alikuwa anakipenda, na section tofauti tofauti, baharini, chumbani,
Yeah, video zimevuja nyingi sana kwa ambaye afahamu.
ila katika video zote kuna video ambayo imeonekana akiwa na binti au ni mdada mjamzito.
Yaani location tofauti tofauti.
Inasemekana alikuwa ni mke wa ndugu yake wa karibu sana. Kwa hiyo jamaa, kuna baadhi ya mitandao pale Equatorial Guinea wanamuonyesha jamaa Baltasar ni mfano wa P Diddy, wa P Diddy pale.
Mfano wa Pididi. Yeah, hasa kitendo kile wamekitafsiri kwamba ni ukatili, si ndio? Kwa sababu sio mke wake yule.
Ukatili mkubwa sana, sio mke wake. Na wanawake 400, ndugu yangu Ngangambe, sio kitu cha mchezo.
Kwa nini afanye vile? Sio kitu cha kawaida. Sasa makamu wa rais katika nchi hiyo ametangaza kwamba katika wanawake ambao wameonekana wamefanya vitendo vya vile na yeye, kwa sababu wengine ni watumishi wa serikali bwana. Yaani kwa mfano hapa kwetu usikie waziri fulani ambaye ni mwanamke,
Naona kuna panga limepita pale.
wengine labda anaweza akawa tu HR kwenye ofisi fulani, maafisa, mataasisi, kwamba wamefutwa kazi.
Au mataasisi haya. Panga limepita zito.
Watafutwa kazi. Kwa hiyo nao pia wameingia hasara. Lakini tujiulize kitu kimoja, kuna wale ambao wameonekana kurekodiwa wakiwa wanaona kabisa, wameridhia kurekodiwa, na ndio maana hata serikali imesema kwamba watu ambao wameonekana, kwa sababu wameonekana wameridhia, nao wameingia kwenye hatia moja kwa moja.
Unaonekana.
Yes, kwa hiyo watafutwa kazi kwa sababu hizo.
Hili jambo sio la kawaida. Ukiwa kama kiongozi unafanya vitu kama hivyo. Kwanza kwa taswira yake mwenyewe na familia. Nimeona na familia na watoto 6. Assume sasa hivi familia inajisikiaje?
Ya, tizama familia itajisikiaje kuhusiana na kitu kama hiko. Sasa Ebang Engonga ni mkurugenzi mkuu wa shirika la ANAF ambalo ni shirika la kitaifa la upelelezi wa fedha la Equatorial Guinea linalohusika na kusimamia uchunguzi wa kifedha na kusimamia shughuli zinazolenga kudhibiti ufisadi wa kifedha katika nchi hiyo. Kama alivyosema hapa Teta ni kwamba ana familia ya watoto 6 tayari, ambapo kwa sasa hivi ambapo tunaongea amekamatwa.
6.
Yuko paloni.
Yuko mbaroni na kesi bado inaendelea kungurumishwa. Huenda sometimes haya makosa, kosa moja linaweza likatengeneza kosa lingine, kama hivi ambavyo imemkuta bwana Baltasar.
Shida ni kwamba hadhi ya cheo chake ni kikubwa, kwa hiyo sakata kama la rushwa lazima achunguzwe. Kwa hiyo kuchunguzwa kwake imepatikana hiyo tatizo. Hiyo nasema ni tatizo kwa sababu video 400 takriban 400, ndugu yangu Ngangambe, si kitu cha mchezo.
Pia unaweza ukajiuliza kwamba video 400 mtu yani ana rekodi ya kwanza, anaweka ya pili, anaweka saa nyingine kuna mambo mengi sana yanazungumzwa.
Kwa 400.
Jaribu kupitia comment kwenye mitandao ya kijamii, kuna watu wanasema kwamba kuna masuala ya ushirikina. Wengine wakaleta hoja kwamba kuna masuala ya afya ya akili, umeshaona. Wengine wakaleta hoja masuala ya unyanyasaji, umeshaona. Lakini sasa unyanyasaji unakujaje wakati ambapo wengi ambao wamerekodiwa, wengine ingawa kuna cases zake zinasema kwa wapo ambao aliwarekodi bila kujua na wapo ambao wamerekodiwa kwa kuridhia kabisa.
Tumeona kuna taarifa imetoka pale kwamba anaweza wakamchukua kwenda kumpima labda ana maradhi.
Yes. Kikubwa zaidi, kwa sababu kitu ambacho ni kiu mpaka sasa hivi kwa watu wengi ama wafuatiliaji wa taarifa hii ni kwamba kubwa zaidi ni chanzo. Unajua, kwa mtu kama yule kurekodi video 400 kwenye laptop yake na kuzihifadhi kwa kipindi chote iko kuanzia ya kwanza mpaka unazungumzia hapo, pengine akachukua hata miaka 3 hapo na zaidi.
Na zaidi 400 sio kitu kidogo sana.
So kitu kidogo. Kwa hiyo ni matukio ambayo yamechukua muda mrefu sana. Sasa huyu bwana watu wanajiuliza ana project gani behind. Umeshaona eh? Na ndio maana mamlaka zinasema kwamba sasa hivi wakati wameweka kizuizini ni wakati ambao pia yes, ni wakati ambao pia atapimwa afya yake ili wajue kwamba kama alikuwa ana nia ya kuambukiza watu maradhi inayotokana na kitendo hicho, basi kesi yake iwe na hatua nyingine kabisa ifuatwe.
Amchunguze. Ifuatwe. Yes. Mimi naitwa Teta Dala, niko na ndugu yangu wa damu kabisa anaitwa Mohamed Ngangambe.